Graduate, anafanya hii biashara muda wake wote kwa sasa. He's a friend of mine. Nakumbuka kipindi naanza biashara, the first BOM ambayo mimi kama mimi niliandaa, yeye ndo alikuwa presenter. Na pia ni mtu ambaye anagusa maisha ya vijana wengi sana humu ndani na sisi pia, lakini pia viongozi wetu, kwa sababu he's also a social media guru. Okay? Naomba uendelee kumintroduce. Ni mtu mzito jamani.
Okay. Ni mtu mzito kweli kweli. First of all ni kijana ambaye amechangia kwa vijana wengi sana kuhamasika kufanya biashara, na the way he is, persistence yake, consistency yake ya kufanya biashara, lakini tu ana moyo wa kujituma. Yani recently nimekuwa nikiona some videos au mimi pia nikiwa naye mpaka saa 6 usiku, saa 8 usiku ana record videos kwa ajili ya vijana wengine kuzitumia, kwa ajili ya kuwasaidia wengine waweze ku retails, na yani hajawahi kuchoka kufanya, na tumeona aweze kuelezea vizuri sana the session, na ana good idea kwamba when we say retailing, it's not just to retail, it's not about certain activities unazifanya mara ngapi na unatakiwa uzifanyeje. Kwa hiyo atakuja kuelezea vizuri namna gani na anazifanya, lakini pia wewe pia uende ukazifanye kwa namna ipi ili zilete matokeo, lakini atarelate into kujenga biashara. Kama tulivyosema leo, our aim is to build a big business. So naomba tumkaribishe kwa makofi makubwa sana Wilbard Patrice Mallya. Anakuja huyu. Sana Wilbard. Sana brother. Always big up.
Hello, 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 hello. Thank you, DJ. Hello Forever. Hello Forever. Najua kuna joto lakini sasa tufanye tusiwe hatuko excited. Hello Forever. Okay. Thank you so much, Said and Roini, for a wonderful introduction. Thank you all the leaders for a powerful session from Enos, Andrea, Neema, tunajifunza vitu vingi sana. Na hii session yangu ya leo najua inaweza ikawa very exciting kwako kwa sababu najua mnataka hela na mnataka kuuza, lakini ni part ambayo nataka tuwe makini sana, na ninahisi ni kati ya session ambazo zimepewa muda mrefu sana kwenye time, ni kwa sababu ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue, tuvifahamu. Na mimi sitaenda tu kuelezea, kufundisha, but okay. Okay? Yes, kwa ambao wanifahamu jamani, naitwa Wilbard Mallya na recognized manager in Forever, very excited one. Na leo nitaenda kushare the 10 ways ambazo zitatusaidia sisi kuweza ku retail products. Kuna mtu yuko hapa jamani, ni FBO vizuri kabisa, lakini anajua njia moja tu ambayo ni social media. Sawa sawa. Mimi nataka tuweze tujaribu tukazishout, tuzitaje hizo njia 10 kabla hatujaenda kufundishana. Sawa sawa. Kama kweli tunaweza tukazitaja 10, okay? Ya kwanza, nani anaweza kutuambia njia ya kwanza ya ku retail our products? The first way.
Product launch.
Okay? Veronica amesema product launch, naamini amepip meza yangu hapa, kaijia meza yangu. Haya, wa pili? Ehe. Kuna pub ya pili hiyo au experience pack. Ya tatu?
Flyers.
Kuna flyers. Ya nne?
One to one au one on one product. Ya tano,
Product demos. Table talks.
Table talks au unaweza ukaziweka kwenye kundi la exhibitions au product launches. Yes, hiyo ni ya tano. Ya sita, Social media.
Social media.
Ya saba, sawa, referrals, lakini sawa, poa. Ya nane, eh? Status.
Social media hiyo.
Amesema status. Ah, hiyo ipo kwenye social media. Ya nane, eh? Banners.
Advertisement.
Alafu kuna watu wameibia presentation yangu nini? Sawa, banners na flyers. Ehe, nyingine? Paps.
Amesema basi ndio hizo tu.
Amesema basi. Wengi tunazifahamu chache sana. Na in real sense hizi njia maybe hatuzifanyi zinavyotakiwa kuzifanya. Sawa sawa. So mimi nataka nikupe little story. Wakati naanza biashara, timu yangu ilikuwa nzuri sana. I usually share this story. Na it's for a reason though. So timu yangu ilikuwa inafanya CC za kutosha sometimes mpaka 100 CC. And then ikafikia sehemu kiongozi Enos sasa alichoongea. Timu nzima ni wanafunzi. Kukifikia UE, kipindi cha UE, unajua season ya UE ni vyuo vyote. Ikija season ya UE, business ina drop vibaya mno. Sasa nikiangalia mimi nilianza biashara nikiwa niko chuo mwaka wangu wa kwanza. Kwa hiyo of course kipindi cha UE basi wote tupo kwenye UE. Kwa hiyo akimuona leader na yeye anaenda kwenye masterclass na bado kuna UE, anaona ah, it's okay, kumbe leader anaenda na mimi nitaweza kaenda. So kidogo tulikuwa tunapushiana namna hiyo. Sasa kipindi ambacho nimemaliza chuo sasa bado na recruit watu ambao ni wanafunzi. Ilifikia kipindi cha UE unakuta hamna mwanafunzi, hamna mtu yoyote in my team ambaye anafanya orders. Few of them ndio unakuta anafanya orders. Lakini pia kwa sababu changamoto za biashara, Enos amesema kuna kupanda na kushuka, si ndio? Na mimi kuna kipindi nili experience ile kushuka. Business ilivyoshuka, ilitokea nikakuta there's no one in my team, hata mtu mmoja. Yaani nilikuwa nimebaki peke yangu, the only person ambaye naifanya biashara. You are a manager, lakini mtu akikuangalia, yes, manager umevaa suti vizuri, anajua unatengeneza milioni 3, milioni 4, lakini kumbe umefanya zako ki 4cc tu as a manager and you are the only person in your team. Na hiyo 4cc yako ume struggle kidogo, okay? Lakini eventually nikakaa chini nika realize, nikasema ni quit biashara haiwezekani, I cannot quit. My friends wengi wali quit biashara, lakini nikasema mimi nita persist, nitakomaa, lakini I need to show my people, inabidi nionyeshe timu yangu different ways wanaweza kauza bidhaa, kwa sababu nilirealize wengi wali quit biashara kwa sababu walikuwa hawajui the best way ya kuweza kumarket hizi products. Na Forever, asikwambie mtu, tunalipwa kwa kutoa bidhaa pale ofisini. Sawa sawa? Yaani pale ofisini bidhaa zinavyotoka kwenda mtaani ndo tunavyolipwa. Ukimrecruit mtu haulipwi kwa sababu umemintroduce mtu mpya kwenye business. Unalipwa kwa sababu huyo mtu amenunua bidhaa kwenye kampuni. Si tuna mpaka watu wana join kwa link ile, tuna register, wanapata ID. Kwa nini tunapewa bonus? Hatupewi bonus mpaka afanyaje? Afanye manunuzi. Wewe utalipwa your bonus, utapata profits, you'll make money endapo utauza hizi bidhaa. Sawa sawa. Kama utaziuza hizi bidhaa, that means utatengeneza hela. Kwa hiyo we are paid kwa kutoa bidhaa pale ofisini. Na it is very important wewe kama wewe kufahamu kwamba ni muhimu mimi personally, na nakuongelea wewe personally, wewe sio timu yako, wewe kuzifahamu hizi njia zote, kuzifahamu in detail hizi njia zote za kuweza kuuza products. Sawa sawa. Na tukizifahamu itakusaidia wewe kwenye kwenda kujenga ile big business. Ukiwa unaenda sasa kujenga, kurecruit, kiongozi atakuja kushare mbele hapa namna ya kurecruit. Lakini kabla hujamrecruit huyu mtu, make sure umemaster, unajua namna gani ya kuuza hizi products. Make sure downline wako ukimrecruit a new person in your team, unajua kabisa anajua kumuongoza huyu mtu akaweza kufanya mauzo, aweze kuuza bidhaa. Kwa sababu watu wengi sana tunashindwa ku retain watu in our team kwa sababu tu tunashindwa kuonyesha namna gani ya kuuza hizi bidhaa. Maybe hata wewe ungekuwa hauuzi, ingechukua muda mrefu sana. Maybe Neema angekuwa hauzi hapa, amekaa 8 years in the business. Maybe angekuwa hapati profit yoyote, probably asingeendelea kuifanya biashara, si ndio? Kwa hiyo for you to retain people in your team, lazima uwafundishe namna gani ya kuweza kuijenga biashara, namna gani ya kuweza ku market hizi products, okay? Na kitu kingine, wewe kama wewe inabidi uzimaster hizi skills, sawa sawa. Lakini ukianza kuzimaster sasa ndio unaanza kufundisha timu yako. Na mimi nataka leo uchague tatu, nitashare 10, lakini utachagua tatu ambazo wewe utaenda kuzifanyia kazi.
Number one, kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka ukifahamu ni kwamba sio kwamba timu yako, unaweza ukasema ukaiblame timu, ukasema bana kiongozi, mimi timu yangu haifanyi kazi, timu yangu hawafanyi hivi. Sio kwamba timu yako, do you think timu yako hawataki kufanya kazi? Wanataka. Do you think hawapendi kuona watu wanakuwa recognized hapa 4cc, 5cc? Wanataka na wanapenda sana, lakini the thing is wanashindwa cause hawafanyi hivyo vitu kwa sababu hawajui ni nini cha kukifanya. Sawa sawa. Sio kwamba hawataki, hawajui ni nini, hawajui ni namna gani, kwa namna gani wanaweza kufanya hii biashara, hawajui ni kwa namna gani wataweza kurecruit watu, hawajui ni kwa namna gani wanaweza kuziuza hizi products. Sasa leo wewe sasa ukiondoka hapa, hakikisha tayari unajua kabisa mimi hizi njia naweza kuzifanya vizuri kabisa. Okay? So hicho ni kitu cha kwanza. So mimi nitaenda kushare njia zetu hizo ambazo zinafuata, okay? So njia ya kwanza kabisa, the first way. The first way. Na ninavyoenda kuzichagua, naomba wewe uchague tatu. Mimi nitazitaja zote 10. Maybe kuna moja ambayo utaona, ah, Wilbard mimi inanifaa zaidi. Wilbard mimi I feel I'm so comfortable kuweza kuifanyia kazi hii and not the other one. So chagua za kwako tatu and make sure ukizichagua hizo tatu unazimaster. Tukiongelea kuzimaster, you repeat, you keep on doing them ili uweze kuwa best at hizo activities. Mimi I have people in my team ambao wamemaster kuuza certain kind of products. Yeye ukimuuliza mara ya mwisho kuuza bedroom pack lini, anakwambia yes, sikumbuki kabisa. Mara ya mwisho sijui kuuza, yeye amemaster maybe kuuza only C9. Kwa you have to become a master kwenye hizi products, hizi njia ambazo tunaenda kuzitumia, okay? Pointer yako haifanyi kazi. Sawa. The first one ni by using the products ambayo hatukuisema. Hivi tulisema? Hatukuisema. By using the product. This is the first. Hautakaa uuze hizi bidhaa. Na unajua hivi vitu viongozi wanatuambiaga, eh? Managers wetu au viongozi wetu tukiwa tunaanza biashara wanakuambiaga lazima uzitumie hizi bidhaa. Hii kauli tuaga hatuielewi. Kwa nini tutumie bidhaa? Lazima utumie bidhaa ili uweze kuziuza hizi bidhaa. Unawaza mimi naitumiaje afu niweze kuiuza? Umeona? Lakini the real sense ni kwamba ukizitumia hizi products, you become the product of the product. Kama wewe ni mwili wako wewe ni overweight, ukitumia C9 program, maana yake kuna watu wengi sana watakuona changes zako, mwili wako utakuwa umepungua, ume lose weight vizuri. Wakiona that change watapenda, watakwambia say Wilbard, unafanya kitu gani? Umetumia kitu gani? And then from there wewe utawarecommend hizi bidhaa. Kwa hiyo sio tunatumia tu ili afya yetu iwe vizuri. Jamani, tuko hapa kufundishana jinsi ya kujenga biashara. Tunatumia ndio afya yetu iwe vizuri, lakini tumia kibiashara. Sawa sawa. Kiongozi wetu Veronica Kunia alikuwaga overweight, ana kilo 70 na ngapi, akaanza kuzitumia hizi bidhaa. Yes, kwa ajili ya afya, lakini alitumia kibiashara, si ndio? Kibiashara maana yake nini? Alisema nataka nipambane niweze ku lose weight, niwe vizuri, niweze ku create a certain story ili nikishare na watu waweze kuniuliza unafanya nini, umetumia program gani, umetumia kitu gani ili kuweza ku lose weight. Kwa that means alitumia kibiashara. Sawa sawa. So hata wewe unavyoanza leo kuzitumia hizi products, anza kuzitumia. Yes, najua bidhaa nyingine matokeo yake hayaonekani hivi physically. Mtu anayetumia bedroom pack maybe matokeo yake hayaonekani physically, lakini kuna skincare products ambazo eventually ukizitumia muonekano wako utabadilika. Sawa sawa. Kuna bidhaa nzuri kwa ajili ya gain weight. Kuna products amazing kwa ajili ya ngozi hizo, kwa ajili ya weight management. Hizi ni product kwa ajili ya afya. Maybe kuna watu ambao wako karibu yako wanajua una changamoto za kiafya, umesumbuliwa na changamoto za kiafya kwa muda mrefu. Wakishaanza kuona sasa uko vizuri kwenye hiyo area, you're not haumuhimu tena ovyo, then from there sasa wataanza kuona okay, unatumia kitu gani. Wewe kwako unafanya that as a target, kwamba nafanya hivi ili mtu fulani akiniuliza nimwambie bana, nimetumia this program. Sawa sawa. Ukienda gym unafanya mazoezi kila siku, usilipe tu hela yako gym kufanya mazoezi mwili wako uwe mkubwa. Ah ah. Je, unaenda kweli na Aji pale, unaenda kweli na Night Ultra? Unaenda kweli kila siku ukienda gym unachanganya zile shake zako unakunywa pale, unafanya unazitumia bidhaa kibiashara jamani. Sawa sawa. Hatutumii tu just kwa afya. Yes, utapata hizo afya zako, misuli yako itakuwa vizuri, lakini je, umezitumia kibiashara? Maybe ukitoka zako nyumbani unachanganya hiyo nani yako nyumbani, unakunywa, unaingia zako kwenye gari, unaenda gym, unakimbia, unafanya vitu fulani, and then ukitoka hamna mtu yote anajua hata umetumia Aji Plus. Hamna mtu yote hujapost kwenye social media kwamba umetumia hiyo bidhaa.
Tumia kibiashara. Sawa sawa. Kwa hii ndo the real meaning ya kwamba using the products ili uweze kuziuza hizi bidhaa. Tumeelewa vizuri eh? So leo hii waza ni bidhaa gani ambazo mimi nataka kuanza kuzitumia, na tuna miili tofauti, tuna mionekano tofauti. Kwa hiyo wewe jiangalie, mimi kama mimi, mwili wangu, muonekano wangu unahitaji kitu gani? Sawa sawa. Mimi nimeanza kugain weight kidogo. Marafiki zangu wa karibu wanajua nime gain weight. Enos anacheka sana. So nimeanza kupiga picha za before and after. Na maybe nitaanza kushare na nyie baadaye. Na kwa sababu gani nimeanza kupiga picha za before and after? Ni kwa sababu nataka nianze kutumia C9, lakini sitaki kupoteza hela yangu nitumie tu C9 afya yangu iwe vizuri. No, nataka nitumie kibiashara. Ushanielewa? Nataka niitumie kibiashara. So ninavyoenda kufanya oda yangu ya C9 ya 170,000 na ngapi, najua kabisa hii hela inabidi irudi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo nitaitumia, nitafanya mazoezi vizuri na nita take the process nzima ya kutumia C9 and then mwili wangu utabadilika, muonekano wangu utabadilika, then nitakuja sasa kushare na watu picha zangu za before and after. Then lazima watu wataniambia, "Say bro, ulikuwa hivi, sasa hivi uko hivi." Ah, na mimi nahitaji hiyo C9. Nimetumia kibiashara. Tuko pamoja mpaka hapo eh? So the first way ambayo tunatakiwa tufanye ni kutumia bidhaa ili tuweze kuuza products. Tumeelewana mpaka hapo eh? That is the number one way. Second way, njia nyingine. Now, okay, sorry. How often unatakiwa uanze kuzitumia hizi bidhaa? How often? Make sure unazitumia every single day. Sawa sawa eh? Hii hainaga msimu. Sawa eh? Inabidi unaitumia every single day. Najua C9 huwezi kutumia every single day. Utatumia C9 for a certain period of time, then lakini pia utatumia baadhi ya bidhaa za kuweza kumaintain weight yako. Now hapa sijui kama mtaona vizuri, lakini nitaweka pia amount za CC ambazo utakuwa unazifanya kwa just kufanya hichi kitu kwa kutumia bidhaa. Kikawaida tu, an average FBO wa kawaida tu, let's say kuanzia assistant supervisor, una uwezo kila mwezi wa kuhakikisha unafanya 0.5 cc mpaka 1 cc just kwa matumizi yako wewe mwenyewe. Tuko pamoja eh? Jamani, tunaongea kibiashara. We are building a big business hapa, si ndio? So mimi ninavyotumia hizi products, je, zina add CC zozote kwenye system yangu? Sio unanunua bidhaa, sio unanunua bidhaa kwa upline wako, sio unaazima bidhaa. No, hii bidhaa unaenda unanunua kwenye your own system. Kila ukifanya order, ongeza bidhaa yako ambayo unataka kuitumia. So kwa number one tayari tuna uhakika maybe every month tuna 0.5 cc, na najua kuna watu hapa wanatumia zaidi ya 0.5 cc. Kuna watu wanatumia 2 cc, maybe 3 cc or even beyond, okay? Yeah. So the second way, product launches. Hichi ni kitu ambacho maybe watu wengi wanaonaga uvivu sana kukifanya. Now product launches, nitaomba watu wawili hapo mbele, sorry, waweze kunisogezea hii meza hapa katikati. Thank you so much. Mpigeni makofi kiongozi Dama Duster.
Hivi unanionyesha mapenzi ya
Sawa.
nipatie intention.
Okay. Okay. So, product launches ni nini? Product launch ni nini? Kama jina lenyewe, kama neno lenyewe jinsi lilivyo, you are launching your product. Sawa sawa. Apple wakiwa wanazindua iPhones, wanafanyaga nini? Product launch. Sawa sawa. Range walivyozindua their new Range Rover, walifanya nini? A product launch. Elon Musk walivyozindua gari yake mpya, walifanya nini? Alifanya product launch. Na hii product launch ana invite watu. Apple wanatuma invitations. Sawa sawa. Kwa kipindi ambacho bado dunia ilikuwa imefunguka, Apple walikuwa wanawatumia watu invitation. Bana, I say tuna launch our new iPhone. We're launching our new product. Kwa hiyo tunaomba uweze kuwa among the people ambao watakuja kusikiliza the product launch ambayo tunaifanya. Wewe think kibiashara. Tuko hapa kujenga biashara. Now think kibiashara. Tukisema a product launch, what does it mean? Ukisema product launch, ifanye professionally. Professionally kweli, kama yani vuta picha wewe una biashara kubwa kama Apple ilivyo na biashara kubwa. And then jiandae. Now, simply tu ukipitia kitabu cha mwongozo wa kwenda manager, wamekuandalia na wamekuelezea jinsi gani ya kufanya a product launch. So product launch ni nini? Ukianza biashara for the first time, ndio umeanza zako biashara, utanunua bidhaa zako. Ukinunua bidhaa, it depends, unaweza ukaanza na combo pack na bidhaa zako za kutosha, unaweza ukanunua bidhaa za amount yote ambayo unataka kuanza nazo. Then ukishazinunua zile bidhaa, cha kwanza tutatakiwa kufanya, inabidi ufanye na kiongozi wako, ni your first plan for your first Product launch. Ukiplan for your first product launch, maana yake kiongozi wako tayari ana experience jinsi gani ya kufanya hii product launch. So atakusaidia kwa sehemu kubwa sana. So Forever ni community, tunasaidiana kwenye many ways. So product launch utakachofanya ni utafanya exhibition ya bidhaa zako kwa watu wa karibu na wewe. Sawa sawa, wale watu ambao wanakufahamu. Sawa, unaweza ukaenda even beyond watu ambao hawakufahamu, lakini mostly ni kwa wale watu ambao wanakuzunguka. Utawapigia simu kama Apple wanavyotuma invitation, guys. Utawapigia simu, utampigia simu ni auntie, ni baba mdogo, ni nani, utamwambia uncle. Now this is the script ambayo mimi nikitaka kufanya product launch na downline namwelekeza anafanya kitu hichi, okay? Utampigia namwambia bana, namwambia uncle au labda brother George, I say niko very excited. Kwa nini niko excited? Kwa sababu nimeanza biashara yangu na tuna bidhaa nzuri sana za afya, na I am so happy kwa sababu kesho Jumapili saa 7 kamili nitafanya a product launch. I'll be launching my products, and kwa heshima kubwa sana nataka uwe among the guests, the special guest wa kuweza kuja kuattend my product launch. Yaani hapo kwanza, hata kama ni bidhaa gani, ni bidhaa nzuri za afya na muonekano. Maybe anazijua bidhaa za Forever, maybe ashazitumia. Mi sometimes namwambiaga sio lazima ukamwambia Forever directly. Yes, you can say that, lakini sio lazima ukamwambia Forever direct. Mimi my way simwambiagi Forever direct, lakini namwambia nina bidhaa nzuri za afya na muonekano, and kesho ninaenda ku launch, nitafanya product launch ofisini sehemu fulani. Then sasa ukishapigia hivyo, andika list ya majina yako 20 mpaka 30. Nakumbuka kwenye every 10 names probably unaweza kupata majina watu wawili hadi watatu ambao watakuja. Sawa sawa. Kwa hiyo list yako inabidi iwe ndefu kidogo. So product launch unaweza ukaifanya sehemu yoyote. Product launch unaweza ukaifanya kwenye maofisi, then maybe ukaomba bank, sehemu kama bank wanakuwaga na ma boardroom yale, ukafanya product launch pale. Product launch unaweza ukaifanya nyumbani kwako, ukainvite watu nyumbani. Na tufahamu kuna watu hapa wanafanyaga product launches nyumbani, okay? Product launch unaweza ukaifanya ofisini, kwenye hizi ofisi zetu za training. Sawa sawa. Product launch unaweza ukaifanya sehemu yoyote. Kuna watu walifanyaga product launch chini ya miti kabisa. Sawa sawa. So it has to happen, yani inabidi tu wewe mwenyewe useme naamua kwenda kuifanya hii product launch. Utaandika majina ya watu wako wote, utawapigia simu kuwapa such invitation. Utawaambia itafanyika saa fulani, muda fulani, na nina special seat for you. Yaani una personalize kwa huyo mtu, una special seat for you. Then huyo mtu sasa atasema sawa nitakuja, au labda kama ratiba yake itakuwa haiko vizuri, hamna shida, utamweka kwenye another product launch. Then huyu mtu akija, let's say ushapata watu wako 10. Let's say unaifanyia labda kwenye ofisi, labda boardroom, sehemu yoyote. Kuna boardroom yoyote labda umepata sehemu ya kwenda kuifanyia product launch yako pale. Sasa hapo baada umeshafanya invitation yako, kiongozi wako sasa atakuwa part of it. Atakachofanya kiongozi, maybe bidhaa zako hazitoshi, sio zote ambazo maybe utachukua bidhaa zote uka display pale. Bidhaa unaweza ukaazima pia, au kama unaweza kufanya order, unaweza ukafanya order in excess, order ambayo unaweza ukawa na category ya bidhaa tofauti tofauti. Lakini pia kama bado ndo unaanza, mnaweza mkaazima hizi products. Mkaazima bidhaa hizi, bidhaa zote sio za kwangu, nyingine nimeziazima. Sawa sawa. Kwa hiyo unajua kabisa sio bidhaa zote ambazo maybe wewe utakuwa unazinunua kwa ajili ya kuzifocus, lakini unatamani kuzielezea hizi bidhaa zote. So utakuwa na kitambaa chako, meza yako kama hii sio lazima, lakini still ukiwa nayo inaifanya muonekano unakuwa mzuri. Nimwambia think about Apple. Apple akifanya product launches sio mchezo. Utakiwi pia kuicomplicate sana, sio lazima, lakini kama uwezo upo wa kuweza kuifanya ikawa nzuri zaidi, do it that way, because tuko tunajenga biashara na Forever ni one of the big big organization, so utakiwi kui let down. Sawa sawa, eh? Yes. Kwa hiyo kiongozi wako atapanga, mtapanga bidhaa zenu pale, and then kiongozi wako atakuja kukusaidia kufanya your first, second product launch. Na I am sure the way atakavyokuwa anaongea nao, mimi kama nikija kuwa nafanya product launch na my team au a person in my team, nitakachofanya cha kwanza, nimeshaandaa meza yangu, ukumbi umekaa vizuri, nitakachokuwa navyo, hizi ni tools ambazo unaweza ukaziandika pembeni. Cha kwanza, bidhaa ziwepo. Cha pili, kuwa na vipeperushi. Cha tatu, kuwa na product brochures, kitabu cha product. Cha nne, kuwa na karatasi ya kuandika orders. Sawa sawa, eh? Na cha tano, kuwa na karatasi au ile ile ya order, kuwa na karatasi ambayo kule nyuma kumeandikwa au yeye anaweza kuandika recommendation. Anamrecommend nani kuweza kuzitumia hizi bidhaa, maana sio kila mtu ambaye utafanya product launch atazipenda hizi product. And then kiongozi wako atasimama pale, au kama ni wewe sasa, tunaongelea wewe, wewe utasimama pale mbele, utawakaribisha sasa hawa watu. Ukiwa unamkaribisha mtu, Obvious, cha kwanza, kama ni downline unaenda kufanya product launch ya downline, downline ndo mwenyeji, yeye ndo anawafahamu wa watu. Kwa hiyo atakachofanya cha kwanza, ataongea na nani? Yeye ndo atasimama cha kwanza kuwakaribisha the audience. Jamani, ndugu zangu na marafiki zangu, mimi kama mnavyonifahamu wengi hapa ni mnanifahamu, majina yangu naitwa Wilbert Mallya na nimewaita hapa kwa sababu I am so happy and excited. Nimeanza biashara na ni biashara ambayo ni nzuri sana na tuna bidhaa nzuri sana za afya, na leo hii tunafanya a product launch kwa ajili ya kuweza kuzilaunch hizi bidhaa. Maybe wengi wenu mnaweza mkawa mnazifahamu au wengine maybe hamjawahi kuzifahamu kabisa, lakini leo msijali, mtapata nafasi ya kuzijua vizuri kabisa. And then baada ya hapo, chochote ambacho utakipenda, sisi tutakwambia gharama yake ni shingapi. Ukipenda kuzinunua au kumrecommend mtu mwingine, unaweza ukafanya hivyo. Sasa mimi ndo kwanza nimeanza hii biashara na namshukuru Mungu ninaongozwa na watu wenye experience ya kutosha. Namshukuru sana Mungu, nipo na kiongozi wangu ambaye anaitwa Amedeus Didas. Sasa kiongozi wangu Amedeus, yeye ni muda mrefu anaifanya hii biashara na ana experience ya kutosha, ana uelewa mzuri sana wa hizi bidhaa, na leo ndo atakuwa the main speaker ambao atatu take through kwenye hii session yetu fupi. So karibuni sana sana sana. Kwenye meza zenu kuna karatasi ya chochote ambacho unahisi utakipenda, utajaza pale, utaandika ili baadaye usije ukasahau. Lakini pia kama umehisi kuna mtu umemfikiria kuhusiana na bidhaa fulani, una rafiki yako ambao kuna bidhaa imeongelewa hapo afu ukamwaza rafiki yako, feel free kumwandika jina lake pale nyuma kwenye hiyo karatasi, and then baadaye tutaweza tukampigia simu kumrecommend na yeye kuzitumia hizi bidhaa. Karibuni sana. Then hapo akitoka hivyo, kiongozi wako sasa atasimama. Kiongozi wako Amedeus akisimama sasa pale, yeye atakachokifanya, this is what I do. Anachokifanya ni anaongelea psychology of a sale. Psychology of a sale. Tuko pamoja? Ataiongelea psychology of a sale. Wangapi tunafahamu psychology of a sale? Nini maana ya psychology of a sale? I say. Wachache sana. Psychology of a sale ni a way ambayo unajenga ile hoja kwa mtu mpaka akaona I say hichi kitu anachokiongea ni kizuri, hata mimi nakihitaji. Na hii unaweza ukaitumia kwenye kuuza bidhaa, unaweza ukaitumia pia kwenye kuweza kufanya prospecting na watu. Ukiulizwa bana Wilbert unafanya kitu gani? Unaanza I say kutokana na changamoto za ajira hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unamwanzia sehemu fulani. So psychology of a sale, step ya kwanza ina step kama 4 5 kama sikosei. Step ya kwanza tunafanyaje? Wangapi tunaifahamu? Kuna watu tumewafundisha psychology of a sale. Step ya kwanza tunafanyaje kwenye psychology of a sale?
Define a problem.
Eh?
Define a problem.
Eh? Attack hapana.
Define a problem.
Problem identification.
Yeah.
That's the first step. Of course utafanya introduction, lakini utafanya a problem identification. Kwa hiyo kiongozi akisimama hapa, problem identification yake itakuwaje? Jamani, karibuni sana. Tunaishi katika ulimwengu ambao umechafuka sana. Afya imekuwa kitu cha muhimu sana. So, yani anaelezea changamoto za afya kwanza ambazo zipo huko mtaani. Sawa sawa. Akisha identify the problem, ata create logic. The second step, ata create a logic. So aki create a logic, maana yake hiyo identifying a problem na logic kidogo zinafungana pamoja. So ata create a logic kwamba kutokana na changamoto ambazo zipo huku mtaani, watu wanapata magonjwa mengi sana hatarishi, magonjwa ambayo yanasababishwa, magonjwa ambayo ni tunaita lifestyle diseases, si ndio? Hivi na hivi na hivi. Hautaongelea yani in deep magonjwa, lakini hizi ni results za hizi changamoto ambazo tunazipitia. Hatuli vyakula vya kutosha, ndio maana hatufanyi mazoezi sometimes, ndio maana wanaume siku hizi wanakuwa wanapata changamoto za nguvu za kiume. Unaenda sasa kwenye step namba 3 ambayo ni attack. Andika step namba 3 ni attack. Attack maana yake sasa unamwattack huyo mtu kumuonyesha ana chance za kupata hayo matatizo na yeye asipokuwa mwangalifu. Tuko pamoja? So kama yeye utamwattack, maana yake utamwambia nao kutokana na haya mazingira hatuwezi tukakwepa sisi kama sisi kuishi katika haya mazingira. Na ndio maana siku zote hebu nikikuuliza brother, leo umekula kitu gani? Atakwambia bana, mimi asubuhi nimekula chai na chapati. Okay? Mchana umekula nini? Ah, mimi mchana nimekula wali na maharage. Okay, jioni nimekula pilau. Okay, juzi ulikula nini? Ukiangalia mlo wetu obvious unaendaga hivyo, na imagine hapo unakula carbohydrates 90% ya vyakula vyetu tunavyokula kila siku ni carbohydrates. Kwa hiyo unamuonyesha namna gani anaweza kapata changamoto nyingi ambazo zinatokana na mwili kuongezeka na kutokupata nutrients za kutosha, pollution na vitu kama hivyo. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Yes. Kwa hiyo hiyo yote inapelekea mtu akawa na hizo, akapata hizo changamoto. Then hapo kisha muattack, yeye mwenyewe atakuwa na hofu, anasema da, say Nipo kwenye hatari ya mimi kupata hizi changamoto ambazo brother ameziongelea. Then from there sasa unaenda number 4. Number 4 unafanyaje? You offer a solution. Sawa eh? Number 4 una offer a solution. Now when you offer a solution, maana yake sasa ndio unakuja kuintroduce products. Usije ukaanza product launch yako na sasa, ndugu zanguni, leo tuna bidhaa inaitwa Ag Plus. Ag Plus itakusaidia kwenye nguvu za kiume. No, hautauza. Sawa sawa eh? Lakini that way utakuwa umeshamwandaa mtu in a very good way, akasema I say nahitaji kutumia hizo bidhaa. Mimi nataka hiyo kupunguza uzito, naionaga sana Instagram, lakini hujamuelezea, yani hakuelezewa maybe the way ulivyoelezea kwenye product launch. Kwa hiyo utakuja kugusa katika categories tofauti tofauti. Utaongelea labda upande wa kudetox, kusafisha uchafu mwilini, kuondoa zile sumu. Utaongelea jinsi gani sasa tunatakiwa tukishasafisha tukaulisha mwili wetu virutubisho sahihi. Hapo ndo utakuja kwenye supplement tofauti tofauti. And then baada ya hapo utakuja utaongelea pia kwenye kuweka muonekano wako vizuri. Ushakuwa na afya bora, mwili wako uko vizuri, pia muonekano wako unatakiwa kuwa vizuri. Utakuja utagusia skin care products na vitu kama hivyo. And then from there sasa unakaribisha watu wenye maswali na wanaweza akachangia. I am telling you, ukifanya your product launch in that way, there's no way ukakosa mtu atakwambia mimi nahitaji hiyo bidhaa, mimi nahitaji hiyo bidhaa. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Tumeelewa vizuri product launch. So wangapi tukitoka tutaenda kufanya product launch? Yes, perfect. Jipigeni makofi. Okay. Now, how often unatakiwa ufanye product launch? Now hizi ni numbers ambazo ni za muhimu sana sana ukiwa unafanya hii biashara. Ukiongelea hizi activities, how often, mara ngapi, kwa mara ngapi unatakiwa ufanye product launch maybe kwa mwezi? In average, mimi nitaongelea average, at least kwa mwezi usiache kufanya product launch 2 hadi 3. Sasa kwa mwezi usiache kufanya product launch 2 au 3. Juma unaweza kufanya weekend most of the times, lakini jiwekee kama hii ndo njia yako ambayo utaitumia. Kumbuka jamani, tunachagua njia ngapi? Tunachagua tatu. Kwa kama hii ndo njia yako ambayo umeamua kuichagua, then you have to make sure kwamba haizipiti mbili, mwezi haupiti hujafanya 2 hadi 3. Tuko pamoja eh? Na ikitokea mtu ambaye anafanya product launch vizuri, hawezi akakosa kwa product launch tu kwa mwezi, hawezi akakosa 2 cc. By just doing product launches. Hawezi ukakosa 2 cc kama unazifanya kweli vizuri. Sawa sawa. Issue tu sio kufanya product launch, lakini how do you do your product launch? Tuko pamoja mpaka hapo eh? Yes. So hiyo ni njia namba 2. Okay? Tunaenda kwenye njia namba 3, the third way. Ya kwanza ni product one to one. Okay? A product one on one. Hii a product one on one ni nini? Wewe umeanza biashara leo. Sasa hivi kuna watu ambao unawafahamu, maybe huwezi kuwaweka in a group ukawaleta hapa kwa group. Unamfahamu dada fulani ambaye mwili wake umeongezeka sana kwa muda mrefu, amekuwa akistruggle sana kutumia michaichai, sijui hizi green tea na nini kupungua uzito, dawa za kuharisha kupungua uzito. Na ulivyo join Forever ukarealize kwamba tuna bidhaa nzuri kwa ajili ya weight management. Sasa mtu wa kwanza ambao maybe unaweza ukamwaza ni yule rafiki yako wa karibu ambao he or she has been struggling kuweza kufanyaje ku lose weight. Sasa utampigia simu kwa intention ya kufanya a product one to one. Na ukimpigia simu, this is what I would say. Different ways, viongozi wana njia tofauti tofauti za kuongea, lakini this is what I would say. So nampigia simu, labda nitumie jina la nani jamani? Aya, namtumia Neema. Hello, labda simu imeita. Neema, hello, akasema hi, habari, labda akajibu na nini. So Neema, mimi I'm so excited. I think na kufahamu ni kati ya watu ambao mko very conscious na afya. Na kwa muda mrefu sana umekuwa ukijitahidi, usitaki usimwambie kustruggle, usiongee kauli mbaya, umekuwa ukijitahidi ukipambana kuweka mwili wako vizuri na kuwa na afya bora. Sasa I think I have found a solution for you. A way ambayo itakusaidia kuweza kuwa na muonekano mzuri na pia kuweza kuijenga afya yako vizuri. So I'm so excited, naomba tukutane kesho saa fulani kama utapata muda saa fulani, muda fulani, sehemu fulani, ili niweze kukaa chini na wewe nikuelezee this way ambayo itakusaidia kwenye kuijenga afya yako vizuri. Neema akipenda, obvious, kwa sababu yuko conscious na afya, lazima tu atasema okay Wilbert, sawa, kesho tukutane saa fulani. Kama kesho muda wake uko vizuri, then mta reschedule labda saa fulani au kesho kutwa au siku fulani, lakini unajua kabisa hii nimeshaiweka in my diary. Ukikutana na Neema sasa ndio unaenda kufanya kitu kinaitwa a product one on one. Hii ni another way ya kuitumia kuweza kumarket your product. Ukifanya a product one on one, maana yake sasa utamuita huyo Neema, mtakaa kwenye sehemu nzuri tu ya kawaida. Inaweza ikawa ni ofisini, anywhere, kwenye restaurant, na ukienda make sure kuna vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvibeba. Cha kwanza, beba bidhaa ambayo unaenda kumwelezea Neema. Najua Neema ni overweight.
Na naenda kumwelezea bidhaa za kupungua uzito, afu nabeba bedroom pack. Hapo nakuwa umekosea. Kwa hiyo kama najua kabisa naenda kumwelezea Neema bidhaa za kupungua uzito, lazima nibebe C9 and F15 au 2C9 peke yake. Sawa sawa, au bidhaa zozote za weight management. And then kitu cha pili nitakachokibeba ni kitabu cha products zetu. I'll make sure nabeba kitabu cha products na pia nitabeba flyers za bidhaa nyingine. Because Neema ni binadamu na anahitaji kutumia bidhaa, anahitaji kuweka afya yake vizuri, lakini maybe pia anaweza akawa na changamoto nyingine kiafya. Kwa hiyo nitabeba walau flyers ambayo ina bidhaa nyingine mchanganyiko ambazo yeye pia anaweza nikamwachia kiflyer akaenda akasome. Then nitakutana na Neema pale. Nikutana naye nitakaa naye chini. Tutafanyaje tukikaa na Neema face to face, tunaelezeaje? Sasa Neema, wewe ni kibonge sana, inabidi utumie C9. Is that the way tutakavyofanya? Tunatumia njia gani? Perfect, jipigieni makofi. Tutatumia psychology of a sale. Sawa sawa, tutaambia sasa Neema, najua umekuwa ukistruggle na uzito kwa muda fulani hivi na hivi na hivi, na sasa hivi ni changamoto kubwa sana, na hii ni kwa sababu ya maybe changamoto za lifestyle ambayo tunaishi. Utapita kule kule kwenye psychology of a sale, and then in the end of the day utakuja uta offer the solution. Neema lazima atasema I need to do that program. Nilikuwa naifahamu, lakini leo umenielezea vizuri. Sawa, hapo utajikuta umeuza zako vizuri kabisa. So how often unatakiwa kufanya hizi product one on one? How often? Ukiweza kufanya walau kwa wiki, ukafanya mara tatu kwa wiki, that's very perfect. Mara tatu kwa wiki. Ujiwekee tu mara moja. Unajua unaweza kukutana na mtu for just 30 minutes, eh? FBOs wengi hapa tuko full time. Mara tatu kwa wiki still bado ni chache kama mtu una introduce watu wengi hizi products. So you can do that. Unaweza ukawa na group ya watu wawili au mmoja, something like that. Sasa isiwe group meeting kubwa sana. Ukifanya kubwa sana itakuwa a product launch. Na ukifanya hivyo una uwezo kupitia tu just a product one to one, una uwezo kufanya hadi CC ngapi? Hii ni CC ngapi? At least 1 cc. Sawa, eh? At least maybe 1 cc. Na ukifanya sana, kama unafanya kama ndo unaichukua this is your way, then uwezo ukakosa walau hata 1 cc, 2 cc na kuendelea. Tuko pamoja, eh? Okay, tumeelewa product one to one. As I'm going, nataka wewe uselect zile njia zako ambazo utakuwa unazitumia, lakini pia nataka uunderstand vizuri, kwa sababu utatakiwa umfundishe your new person ambaye ana join biashara. Utatakiwa umfundishe mtu wako ambaye atakuja kujoin biashara ili na yeye achague njia zake. Akiweza kuzimaster hizi njia, lazima ataweza kufanya vizuri. Now kingine kabisa ni tunaita nini? Experience Pack, EP au PAP. PAP kirefu chake ni Personal Use Product Pack. Zamani tulikuwa tunaziita PAP, lakini sasa hivi ziko named kama Experience Pack. Sasa Experience Pack ni nini? Wewe ndio umeanza biashara leo na unataka uuze hizi bidhaa zako, na maybe umechagua hii Experience Pack kama njia ya kuweza kumarket your products. So cha kwanza, Experience Pack maana yake unachukua bidhaa ambazo maybe umeshazifungua, bidhaa nzuri ambazo umeshazifungua wewe, unazitumia bidhaa za Forever, sio zile za kwako za kuzitumia, lakini umezinunua separate kwa ajili ya Experience Pack. Na hizi ni bidhaa ambazo mtu mwingine anaweza akashare. Sawa sawa. Vero, kuna aloe lip yangu hapa hivi, unaweza ukaitumia? Hawezi akaitumia, si ndio? Kwa hiyo tutatumia zile bidhaa ambazo mimi najua naweza nikaitumia hiyo bidhaa na mtu mwingine tena akaitumia akashare naye. Hizi ni kama bidhaa gani? Hizi ni bidhaa gani? Most of the personal care products, kitu kama liquid soap. Bidhaa kama liquid soap tukiinuaga hii hapa nyumbani, sio kwamba unatumia peke yako. Probably the whole family wanatumia, na it's hygiene, yani ni nzuri kiafya. Maana yake anaweza akatumia Dama na akanipa mimi nikatumia. Kwa sababu gani? Ataweka tu pale, nitabinya, nitaogea, unakuwa uchafu hauingii kwa njia yoyote. Kama ni sometimes labda ni bidhaa gani nyingine, hizi tube lotions, mimi naweza nikaitumia akaitumia mtu mwingine yote. Kwa hiyo sasa utakaa chini, utaselect, utaangalia makundi mawili ya watu, mwanaume na mwanamke. Alafu utaselect bidhaa ambazo unaweza ukampa mwanamume au huyo mwanamke akazijaribu. Mimi natumiaga neno langu for free. Sawa sawa, akazijaribu for at least 3 days bure kabisa, and then baada ya hapo sasa atakupa feedback kama amezipenda au hajazipenda. Akizipenda maana yake atanunua kwako. So sijui kama nitaweza kufunga hii pack yangu hapa, lakini pia naona muda wangu unakimbia, sikutegemea. Lakini nitajaribu kufanya hiyo. So utakachofanya, utaandaa bidhaa zako. Let's say na target kwenda kumpa Dama products.
Na najua Dama ni mtu ambaye anaipenda ngozi yake, anapenda muonekano wake na ni mtu ambaye pia anajipenda, si ndio? So najua kabisa while naandaa hii package, naandaa kwa kumwaza Dama. So nitakachofanya, nitatengeneza package yangu, nitachukua bidhaa zangu chache. Nimesahau perfume kwenye gari. So nitachukua bidhaa zangu chache. So cha kwanza kabisa, nani anaweza kuja kunishikia mic? Sorry. Au nani anaweza kuja kunisaidia kuzifunga? Okay. Nani anaweza kufunga? Itakuwa vizuri. Unaweza kuzifunga? Sawa. Asante Rusma. Asante sana. Okay. Thank you, Rusma. So Rusma atakuja kunisaidia how kuzifunga hizi pap. Ataifunga hiyo pap ya mwanaume na ya mwanamke. So najua kama namtarget Dama ni kaka, a gentleman, kuna bidhaa fulani ambazo najua Dama nikimintroduce atazipenda. Bidhaa gani ambayo unahisi labda tukimintroduce Dama ataipenda? Ya kwanza, okay, Neema ameenda kwenye supplement, labda Agi Plus. Nyingine labda personal care, let's say aftershave, si ndio? Perfume, scrub, nyingine ipi tena? Hizi lotion, aloe lotion na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hebu Rusma anaweza akatutengenezea kapack fulani hivi ambacho atamfungia Dama. So maybe atachanganya, atajua mwenyewe hiyo. So mimi nakuaga na pack tatu ambazo idea ambayo ya pack tatu ambazo nakuwa nazo, ya kiume, ya kike na pack ya skin care. Sawa eh? So tutakuwa na kiume, ya kike na pack ya skin care. So Rusma atatutengenezea pack ya kiume, atatutengenezea ya kike, afu pia atatuwekea na pack ya skin care. Na tunafahamu skin care, bidhaa zetu za skin care nyingi ni bidhaa za tube, meaning kwamba mtu mmoja anaweza akaitumia, mwingine akaja tena akaitumia ikawa vizuri zaidi, okay? So nikiwa sasa wakati Rusma anaendelea kutengeneza, nikiwa nampigia Dama, this is what you should say. Sawa sawa, very important. So najua kabisa Dama, na nitakuwa pack zangu ndani ya wiki na pack zinazotembea let's say tatu au hata mbili. So let's say cha kwanza, najua Jumatatu asubuhi lazima nimpigie simu mtu ambaye nampelekea the first pack Jumatatu asubuhi. Alafu let's say kama ni mdada na mkaka ambao atatumia for 3 days, alafu mimi nitaenda kuichukua kwake Jumatano. Ushanielewa? Na ni bidhaa ambazo maybe zimeshafunguliwa. So nitampigia simu Dama. Dama, mambo vipi bro? Ah, niko poa kabisa. Uko nyumbani? Yes, nipo nyumbani ndo najiandaa kutoka. Okay, sawa. Sasa bro, mimi nimeanza ya business na nina bidhaa nzuri sana za kukusaidia kuweza kujifanya afya ikakaa vizuri. Na najua unapenda sana ngozi yako, najua unajipenda wewe kama wewe. So nataka nikuletee hizi bidhaa uzitumie, ili neno jamani, for free. Sawa sawa eh? Dama asiwaze kwamba unaenda kuniuzia at that time. Uzitumie for free for at least siku 3 and then unipe feedback kama umezipenda au la. Na nina uhakika utazipenda kwa ni bidhaa nzuri sana na nimeshazitumia hata mimi. I know ni bidhaa nzuri sana ambazo utazitumia zitakusaidia kiafya. Sawa sawa. So mimi nataka nikuletee hii package yako and then nikupe uitumie for at least 3 days and then baada ya hapo nitakuja kuichukua na utaniambia ni kipi ambacho umekipenda katika hizi bidhaa. Kipi ambacho umekipenda. Kama ambao umekipenda, then mimi nitakuletea kipya, nitakuelekeza kinauzwa bei gani, nikuletee a new product kama hiyo. Sawa sawa. So kipindi ambacho tuko na perfume, it was very easy kuweka perfume, na mi perfume nilikuwa naipenda kuifanyia pap kwa sababu ni rahisi. Perfume yetu ya Forever ni nzuri. Kwa hiyo mtu huyu Dama akijipulizia akaenda zake kwenye lift au akaenda sehemu yoyote, wale majirani lazima wamuulize ofisini, wale majirani lazima wamuulize, muulize bana, unatumia perfume gani? Ah, sasa hii perfume ni nzuri sana bana. Ah, hii perfume bana, rafiki yangu inaitwa sijui ni nini, rafiki yangu hivi na hivi. Dama akirudi siku naenda kuchukua zile products, Dama lazima ataniambia, say bro, hii perfume imesifiwa, mimi naihitaji. Bei gani? Kuona jikuta ume make a sale. So ukianza kushare hizi products na Dama, ukampelekea Dama, utamwambia utazitumia siku 3. Lakini pia kuna baadhi ya bidhaa unaweza ukazichanganya ndani yake, bidhaa ambazo ziko sealed. Mfano bidhaa kama hand soap. Sorry, bidhaa kama hii hapa, avocado soap. So avocado soap mtu akiitumia obvious mimi sio nzuri, huyu aogee, huyu aogee. I don't know, maybe kwenye familia tunafanya hivyo. Lakini siwezi Dama nikampelekea hand soap akaogea, nichukue kesho kutwa nimpelekee labda Saidi. Sawa sawa eh? So kama nitamwekea Dama, then maybe Dama atatakiwa maybe kuilipia. Au zamani tulikuwa tunafanya hand soap, tulikuwa tunaikata kipande. Sawa, unachukua hand soap unakata vipande kama 6. Hii bar soap unakata vipande 6. Nikikata vipande 6, kimoja nakifunga tu vizuri kwenye kamfuko, alafu namwekea, namwambia na, lakini namwekea na kibox. Sawa eh? Namwambia bana, sasa hii unaweza ukaitumia, ukiipenda nitakuletea a new one.
So nikimwekea bidhaa kama Fab, najua Dama anapenda mazoezi na nini, nitamwekea Fab kwa ajili ya kuboost energy yake. Labda Dama anafanya kazi anachoka sana, nitamwekea Fab kwa ajili ya kuboost energy yake. Lakini nitamwambia sasa bra, hizo nyingine ambazo hazijafunguliwa ukizifungua utatakiwa kuzilipia. Sawa sawa. So lazima umwachie kitabu cha product, lazima pia umwachie price list. Zamani kuna dada mmoja anaitwa Gati. Gati yuko hapa? Okay? Gati yule pale. Gati, she's one among the ladies ambao nawafahamu, she's so good kwenye kufanya pap. Alikuwa anafanya pap vizuri sana. Alikuwa anachukua kitabu cha products kwa sababu sasa hivi Biashara Plus ipo kwenye nini? Ipo, I mean, price list iko kwenye Biashara Plus. Kwa maybe ni ngumu kidogo prospect huyo mteja wako akadownload Biashara Plus pale, it's a bit of a process. Kwa maybe unaweza ukachukua kitabu chako, vitabu viwili tu, ukatenga muda wako ukaviandika prices kwenye kila bidhaa pale. Ukaangalia kwenye nani price ya retail and then ukaziandika pale. And then ukiwa unampelekea mtu anajua kabisa hii bidhaa price yake hii hapa. Then unampelekea hizo products. So siku nikienda sasa kuchukua hizi bidhaa kwa Dama, nitamwambia, bro, niambie umependa nini katika hizi bidhaa? Then atakwambia bana, mimi nimependa bidhaa fulani, nimependa bidhaa fulani. Okay? So hii na hii hapa kama ukihitaji kuinunua, bei yake ni bei hii na hii. Then ataipenda atalipia, akilipia a new, akilipia maana yake mimi nitaenda nitafanya order, nitamletea ile bidhaa mpya. Let's say amependa perfume, akapenda na liquid soap, akapenda labda na hand soap, I mean akapenda na maybe any lotion ambayo nitakuwa nimemwekea. Maana yake mimi nikienda kufanya order nitamfanyia mpya. Then hivi vitu vya Dama nitavichukua, nitampigia tena Saidi. Same script niliyoongea kwa Dama, nitaongea the same way kwa Saidi. Then Saidi nitampelekea the same way. Kwa Saidi nitamfanyia the same way. Nikivichukua kwa Saidi, maybe nitazipeleka sijui kwa Wilson. Then nitampigia the same script. Nitamwambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo utajikuta wewe unaendelea na activity zako za one to one, unakomaa na recruiting na nini, and then mwisho wa siku kumbe unaendelea kupata watu wako wa kuendelea kutumia pap yako inatembea huko mtaani. Sawa sawa, eh? Okay. Wakati wanaendelea kufunga pap yetu, how often unatakiwa kufanya pap? Mimi nasemaga at least uwe na pap tatu zinazunguka every week. Sawa sawa, eh? At least uwe na pap tatu zinazunguka every week. Kama utaitumia hii pap kwa wiki, uwe na pap ya kike ipo sehemu fulani, uwe na pap labda ya kiume, uwe na pap ya skin care, okay? Lakini pia kingine kwenye pap kidogo, pap inaweza ikakupa kidogo bidhaa, maana wengi wananunua bidhaa vidogo vidogo. 0.5 unaweza ukapata kwenye every pap. So utatakiwa unaweza ikakupa labda 0.5 cc, lakini the more unaifanya more zaidi kwa watu wengi zaidi itakupa even more cc. So hiyo ni kidogo kidogo tunavyoendelea, okay? Lakini bidhaa, njia nyingine tunaita ni product exhibitions. Product exhibition ni another way. Product exhibitions ni wewe kwenda kufanya maonyesho ya hizi bidhaa zetu. Kuna maonyesho ya Sabasaba, kuna maonyesho ya sijui anakuaga Syria exhibitions hizi. Kuna ma malls huko anakuaga anafanya. Kesho kutwa mwezi wa 6 kuna maonyesho makubwa sana yanafanyika pale Mlimani City. Then hizi ni sehemu ambazo sisi tunaenda kuomba meza. Tukilipia hiyo meza tunakuwa na kitambaa chetu kama hichi. Unaenda pale ofisini unaomba banners nzuri kama hizi za Forever, unakuwa unazisimamisha pale. Lakini umevaa, kama umevaa t-shirt, kama unayo t-shirt ya Forever, it will be very good because you will be there like representing the company. Ukiwa na muonekano mzuri, una flyer zako ziko pale, una business card ziko pale, and then watu katika wanapita katika kila mabanda, wakipita katika banda lako unawakaribisha. Karibu kwenye bidhaa za Forever hivi na hivi. Wakipenda, most of them wataweza wakanunua, lakini pia hii inakusaidia sana kuweza kupata contacts. Mara ngapi, how often unatakiwa kuzifanya kwa mwezi? Walau mara moja au mara mbili kila mwezi. Kama ndo njia yako ambayo utaitumia, hakikisha walau mara moja au mara mbili kila mwezi unaifanya. Ukifanya product exhibition mara kwa mara, hauwezi ukakosa. Mara chache watu wananunua hapo kwa hapo, lakini wengi tunapataga contacts ambao baadaye watu wanakuja kununua huko mbele. Huwezi ukakosa 0.5 cc mpaka 1 cc and around pale. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? Okay, nakimbia faster faster, muda wangu haunitoshi. Now, njia nyingine ambayo mnaitumia sana inaitwaje? Flyers. Hivi ni vipeperushi. Na mimi nataka, okay, wameshanisaidia kutengeneza pap yangu hapa. So naomba Rosma anaweza akaionyesha tu hiyo pap jinsi itakavyokuwa. Na hii at least inakuwa nikimpelekea mdada ambaye anataka kuwa na skin nzuri, something like this, lazima atakuwa tempted sana kununua. Yaani mwenyewe ata feel guilty like, yani mpaka unaichukua sinunui chochote. So ukiifanya ikawa vizuri hivi inakuwa, usiweke pap kwenye mfuko zile za mifuko ile ya center ambayo tunanunua. Sawa sawa, ukampigia mtu ukampelekea kwenye ile mifuko ya center.
Hivi vitu vinauzwa bei rahisi and you can easily do it ukiwa kokote. Hii ni pap ya skincare, lakini pia maybe pap ya kiume inaweza ikaonekana kwa style hii. Kwa hiyo you can just do it ukaifunga the way unavyotaka iwe na kamuonekano mzuri. Thank you so much Rusman, naombeni tumpigeni makofi mengi mengi sana for assistance, okay? So, kama unatumia flyers kati ya njia zako za kuweza kumarket hizi products, hakikisha in a week the number ya flyers ambazo unatakiwa kuzidistribute ndani ya wiki zisiwe chini ya flyers 200. Bando 200. So flyers, mimi nikiwa na share na mtu flyers huwa nafanyaje? Most of the times nikiendaga kushare na mtu flyers, labda najua kabisa I always have a flyer kwenye diary yangu. Na kuaga na flyer yangu hivi. And then labda nimeenda sehemu nimekutana na mtu yote au nipo kwenye lift au anywhere nikamwona mtu ambaye nataka nimpatie flyer. So mimi huwaga natumiaga hii script. So nikienda labda namsalimia bana, nasema habari, always kuwa na muonekano ambao ni smart. Sawa eh? So cause ukimapproach mtu afu unaonekana shabby shabby, most of the times yani watu watakuwa hawakuelewi sana. So nitamsimamisha labda au nitamsalimia, kama ni mtu mzima nitamsalimia, kama ni kijana mambo vipi, salamu yoyote. Then nitamwambia sasa, samahani kwa usumbufu, lakini mimi na wenzangu niko mwenyewe, lakini namwambiaga mimi na wenzangu tupo katika campaign ya ku raise awareness ya umuhimu wa afya na utumiaji wa virutubisho. Nina kipeperushi hapa, huku naongea na kifungua hicho kipeperushi kumuonyesha. Na kipeperushi hapa ambacho kina amazing supplement ambazo zina nzuri kwa ajili ya afya. Kwa sababu ya muda, mimi naomba nikuachie hichi kipeperushi. Kuna namba zangu za simu nyuma pale na page yangu ya Instagram na Facebook. So feel free kukiangalia na kuzipitia, and then kama una chochote unaweza ukanicheki. Kuna namba zangu za simu pale mwishoni. Lakini pia if you don't mind unaweza pia ukashare na mimi your contact ili ukinipigia nijue ni nani naongea naye. Sawa sawa? Hiyo that's my script. Yaani hapo unaweza kutumia sekunde kadhaa tu unakuwa umeshamaliza and umeshachukua contact yule mtu, umegawa flyers anywhere. Thank you so much Vera. Okay, so you can do that. Now hiyo maana yake kila ukitoka nyumbani unajua kwa wiki natakiwa ni distribute flyers 200. Kila ukitoka nyumbani unahakikisha na bando zangu kama flyer 10 20 sitakiwi kurudi nazo. Yaani hata kama utawapa bodaboda bana, shika kasome, shika kasome, lakini utakiwi kurudi na flyers nyumbani. Tuko pamoja? Ukinunua bando moja unakaa nalo miezi miwili. Kuna mtu ananunua bando la flyer 100 anakaa nalo miezi miwili. There's no way utapata matokeo kupitia flyers. So it's an investment pia. Tuko pamoja? Lakini sasa kwa flyers tu ukipambana flyers ukafanya vizuri, hauwezi ukakosa 1 cc. Sometimes mtu anaifanya vizuri perfectly hivyo zinaenda mpaka 2 cc in a month. Sawa sawa? So kwa sababu wengi wanaweza wakaanza kuulizia hizo bidhaa. Now njia yenu pendwa ambao wengi mnaijua ni social media. Now this is not the only way ya kumarket products jamani. This is not the only way. Hii ni njia tu, part ya njia. Yes, inaweza kukupa results kubwa, lakini lazima ujifunze na kufanya hizo nyingine, because usipozifanya you are losing a lot of money na haujui. Tuko pamoja? You be losing a lot of money. Now njia nyingine ni social media. Social media itakusaidia wewe kuweza kukutana na watu wengi ambao unashindwa kukutana nao face to face. Watu wako mikoani huko na nini, unaweza kuwahudumia hizi bidhaa. Social media itakusaidia kuconnect na wateja wako na watu tofauti tofauti. Social media, tunatumia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, na TikTok siku hizi pamoja na WhatsApp. WhatsApp it's another big social media platform, okay? So the more unavyotumia social media itakusaidia kuweza kuconnect na watu wengine zaidi. Wengi mnafahamu social media. Now, njia ya kwanza utakachoanza kwenye social media, cha kwanza kabisa kuna social media, njia ya kwanza ya kuanza kuuza kwenye social media ni wewe kwa kutengeneza, fungua akaunti yako ya social media ya product, utaita jina lolote la product, utafocus na bidhaa za aina fulani, and then utakuwa una post regularly kwenye hiyo page yako. Kwa kufanya hivyo tu unaweza ukajikuta unauza bidhaa za kutosha. Kuwa actively, jamani, if I might to give you a tip, cha kwanza ni wewe kuwa very consistent. So kama haufanyi matangazo, wewe ni mtu wa kuposti tu kwenye social media, unapataje watu kufollow page yako? Ni kwa wewe kwenda kutuma DM. Kwa sababu ya muda I cannot display hiyo nani ya script ya DM, maybe nitatuma kwenye magroup. Lakini unatuma DM. Kwa hiyo umefungua page yako, bado hujaanza matangazo, you are growing your page. Kwa hiyo utaanza kuwa unawatumia DM watu. Unaangalia profile ya mtu na search pale, unamwangalia jinsi gani alivyo, then unaenda DM. So utakuwa unatumia DM. Kuna message moja niliandaa ya aloe vera gel, unfortunately I cannot display hapa.
Hiyo unakuwa unawatumia watu. Kwa hiyo unaweza kumuuliza tu mtu, "Hey, habari, naitwa Wilbard, mimi ni mshauri wa mambo ya afya na najua unifahamu na tufahamiani, lakini hivi umeshawahi kuwaza kusafisha mwili wako?" Well, kama bado, I want you to watch this amazing video ambayo inatuelezea jinsi gani ya kuweza kusafisha miili yetu na kuwa na afya bora. Then unatuma link ya ile video ya aloe vera gel ambayo ipo YouTube ambayo ameongea pia Dr. Elizabeth, okay? Then ukituma hivyo, mimi nilishauzaga aloe vera gel, kuna kipindi kulikuwa na challenge ya iWatch. Nilitumia sana. Actually nilishinda ile challenge. Nilitumia sana hiyo njia kupata watu wengi ambao walikuwa wananunua aloe vera gel. Wengi sana walinunua aloe vera gel kwa style hiyo. Thank you so much. Okay? How often do you do it? How often kama unafanya hivyo, manake kwa siku make sure una posti sio chini ya posti 5 mpaka 8 in a day. Kuna mtu ana page ya product ana post baada ya wiki 2, baada ya wiki, kila siku, kama ndio one of your main way, kila siku sio chini ya posti 5 mpaka ngapi? Mpaka 8. Lakini pia kama una DM watu, make sure kila siku hauachi ku DM watu 10 hadi 20 about a certain product. Mimi na downline wangu anaitwa Castus, one of the people in my team ambao anafanya pia 5cc, sometimes 4cc. Yeye hatangazi kabisa. Yaani afanye, anakwambia bro, mimi sikumbuki mara ya mwisho kufanya matangazo. Anafanya njia gani? Anafanya hii njia. Na anauza vizuri sana. Sawa sawa. Na yeye anaposti, ana DM watu. Anaposti, yuko very active, account yake iko very very active. Kwa social media sasa, ya kwanza ni hii. Hii ndio njia ya kwanza ya social media. So kama unasema unafanya social media, basi hii iwe ni njia ambayo unaitumia. Kama uitumii hii, then maybe huwa unaitumia hii inayofuata. Okay? Social media njia ya pili. So hii inaweza kukuletea CC 1 mpaka CC 2. Social media njia ya pili ni ya kufanya promotion ya ads, kulipia matangazo. Sasa promotion maana yake unaweza ukalipia wewe kwa Facebook na Instagram, ukawa unalipia tangazo lako pale. Saidi hapa ameshare, nilikuwa na record baadhi ya watu video. Yes, unamrekodi mtu video and then una run tangazo lake, watu wanaona, wananunua hizo products. Ukilipia maana yake itakusaidia wewe ku reach out watu wengi kuliko wale ambao wamekufollow tu peke yako. Kwa hiyo kuna watu wengi sana huko nje, depending na target utakayoset, wataona bidhaa zako, then wakiona bidhaa zako utapata hizo sales za kutosha. So wanasema mimi I would advise kama mtu unafanya ads usifanye chini ya $5. Kama kweli hii ndio njia yako, usifanye chini ya $5 mpaka $15. Ukienda zaidi even more, even better. Sawa sawa. So ili upate walau matokeo mazuri, kila mtu huko nje sasa hivi anafanya sponsored ads. Kwa hiyo you have to be creative na unahitaji kutumia pesa. Wanasema the more money you use the more people unapata. Sawa? Kwa tumia walau $5 na kuendelea. Na sio lazima uka run ad wiki nzima. Walau hata siku 3. Mimi nafanyaga weekend sana sana. Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tangazo langu la run pale $15 maybe a day mpaka $20 a day. Najua hapo napata namba za wiki nzima kuwapigia watu and all that, okay? So kwa hiyo tu njia, how often unatakiwa unafanya, at least fanya tangazo lako 3 to 7 times consecutive. Sawa eh? Kwa yani at least kila 7 days I mean. Kwa hiyo ukiset tangazo lako lisiwe tangazo la siku moja tu pap, Tangazo liwe continuous walau siku 3 mpaka hata siku 7. Kuna watu wanapiga tangazo mwezi mzima, which huyu mtu anapata more people ambao wana nani bidhaa. Kuna watu wana run matangazo wanatengeneza hela nzuri sana. Na nikiongelea promotion, wanafanya CC za kutosha. Nikiongelea promotion, promoting maana yake sio tu matangazo ya ads, lakini pia kupromote kuwalipa influencers. Unamlipa influencer, unampa tangazo, unapost kwenye page yake. Hiyo amount unayomlipa, kuna influencer ukimpa 200,000 unapata watu wengi zaidi. So kuna wale ambao page yao ni ndogo, unampa hela ndogo, something like that. Okay? Nakimbiza jamani, faster faster. Okay? Hiyo ni njia ya tatu. Kama unaifanya hiyo, maana yake kama unafanya social media na ufanyi hiyo, then maybe unaifanya hii hapa. Kutumia WhatsApp. WhatsApp is a very powerful tool ya kujenga biashara ya kufanya mauzo. I have a person in my team anaitwa Venance Munyasa. He's a supervisor. Yeye WhatsApp yake, kuna kipindi WhatsApp ilileta shida kidogo. WhatsApp yake kuna wana view mpaka watu 1000 huko karibia 1500. Status ile story sijui status 1000 mpaka 1500 na ni wateja. Okay? Sio wateja walionunua, watu waliompigiaga kuulizia products. Anakuambia kuna kipindi WhatsApp ilizingua, status zake zilikuwa ziendi regularly. Alikuwa anafanya mpaka CC, ndio maana anafanya CC 7. Yaani minimum labda maybe amefanya CC 7. Lakini akiwa vizuri anatumia sana social media, achezi chini ya 10 cc, 7 cc, 10 cc every month. Kwa hiyo ukifanya vizuri ukahakikisha, na WhatsApp ni sehemu ya wewe kuwa remind wateja wako, kwa ukinavyoweka picha ya product pale, unavyoweka una add value, unaendelea kuwa remind wale wateja wako, okay, kumbe huyu jamaa yupo na mimi bado nina uzito, so naendelea kufanyia kazi. So So add value tip ya kwenye WhatsApp, make sure una add more value, sio una post mabidhaa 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 every day. Add more value, lakini pia show results za watu waliotumia bidhaa zako wamepata matokeo, and then from there unaweza ukapata vitu vya kutosha. How often do you suppose kufanya kwenye WhatsApp? Kwenye status every single day. Now hii kwenye WhatsApp kuna vitu vitatu. WhatsApp unaweza ukafanya status, WhatsApp unaweza kufanya broadcasting, WhatsApp unaweza kufanya group. Kuna watu hapa wana WhatsApp, wana magroup ya WhatsApp. Kwa hiyo wamechukua wateja huko kwenye nani, wameweka kwenye group la WhatsApp, wana add value kule kwenye group. Sawa sawa, eh? Lakini kuna watu wamefungua broadcast. Mteja kaja akasave namba yake, akamfungulia broadcast. Broadcast maana yake ukiwa unatuma message inaenda DM directly kwa ule mtu. Tuko pamoja? Then akienda pale kwa hawa ambao wanafanya hizi DM na broadcast pamoja na groups, sio kila siku unatuma tuma bidhaa yako. Status weka every day every time. Lakini kwenye zile walau mara tatu kwa wiki sio mbaya. Tuko pamoja, eh? Yes. Nakimbia jamani, muda wangu hautoshi. Okay? So hiyo inaweza kukupa mpaka 2 cc na kuendelea. Nyingine ni FLP 360. So kuna FLP website ambayo ni nzuri na another amazing tool ambayo itakusaidia wewe kuuza globally. This is one of the wonderful thing. Mimi nimeanza kusoma hii kama siku ya tano almost karibia wiki. Nimeanza kupitia jinsi gani FLP 360 naweza nikaitumia kujenga biashara yangu ya retailing pamoja na prospecting. It's an amazing, amazing, amazing tool. Sawa sawa. So ni kusubscribe unaweza ukalipia ni kama shilingi 40,000 almost kwa mwezi, na unapata tools nyingi sana, unapata mapicha ya kutosha ya products ambao Forever wameshaandaa, yani vitu kibao. Na hii website yao ni ile ambayo unaweka sehemu mteja aki-click sehemu anaenda directly ana shop kwenye account yako, wewe hela yako unaikuta iko ready pale. Watu wanatengeneza hela kupitia their fingertips like that. Okay? So hii ni another way. The only tip I can tell you, subscribe as soon as possible. Sawa sawa, eh? Yes. Lakini pia FLP 360 haitakusaidia tu kwenye kuuza, lakini pia kwenye kuimonitor na kuiangalia biashara yako in general. So hii at least sawa, hii obvious ukishakuwa ushailipia na umelipia itakuwepo hiyo. Now social media itself inaweza ikakupa 4 cc mpaka cc za kuendelea huko mpaka hata 5. Kuna watu wanauza kwa social media mpaka 10 cc. Sawa sawa. Kwa hiyo ni another way ambayo pia make sure unaitumia professional. Again, disclaimer, hii haitakiwi ku replace hizi njia nyingine zote. Sawa sawa, eh? Yes. Okay, namba 8. Nakimbia jamani. Namba 8 ni fundraising ambayo maybe hujawahi kuifikiria hata siku moja. Fundraising ni another way ambayo unaweza ukawa unauza bidhaa. Watu wachache sana nawafahamu maybe wameshafanyaga fundraising. So fundraising ikoje? Unaweza ukatumia bidhaa za Forever ku raise fund kwa wateja wako. Maana yake let's say unataka ufanye charity. Nataka nipeleke pesa kidogo kwenye kituo cha watoto yatima. Then unaweza ukawatumia wateja wako wakaparticipate kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Wewe unataka CC, maybe unataka kuuza products. Unataka wateja wa experience hizo bidhaa. So unaweza ukatengeneza message au ukawa unawapigia simu unawaambia sasa nafanya fundraising ya bidhaa fulani, bidhaa zetu za Forever, kwa sababu nataka nikasaidie kituo fulani cha watoto yatima. Then utaidisclose kwamba part ya faida au faida yangu yote nitaipeleka kwenye hicho kituo cha watoto yatima. So kama ni part utawaambia ni percent ngapi? Labda 50% nitapeleka, 50% itakuwa yangu ya kuweza kuendesha biashara yangu. Then utawapigia wateja wako ambao ni existing customer au wale wateja wapya. Unaambia George, mambo vipi ase? Najua umekuwa ukitumia bidhaa zetu kwa muda mrefu sana. Sasa mimi this week nafanya fundraising ya kituo cha watoto yatima. Kama unataka kuchangia itatusaidia. Mtu akiwa anataka kufanya kuchangia, ni yeye tu ananunua bidhaa kutoka kwako. Akinunua bidhaa kwako, maana yake ile profit ambayo unaitengeneza wewe, maybe kama ni 50% unapeleka charity, alafu hiyo nyingine unatumia kwa ajili ya kuendesha biashara. Kama unataka kweli ku give it a charity, then hiyo nyingine maybe 100% of the profit unaipeleka kwenye charity, kituo cha watoto yatima. Unataka ufanye donation ya aina yoyote, then hapo utajikuta more blessings zinakuja. Kuna watu wanafanya hii na wanafanya CC za kutosha tu kwa kuweza kufanya hicho. Na kama unafanya sasa, sio kila siku wewe ni fundraising tu. Tuko pamoja? Sio kila siku wewe charity charity, hapana. This is something ambacho unaweza ukakifanya maybe mara tatu kwa mwaka. Sawa, eh? First quarter, labda second quarter, something matatu mpaka mara nne in a year. Okay? So kwa kufanya fundraising uweze ukakosa, ukiwa unafanya huo mwezi uweze ukakosa CC. Sometimes watu ni emotional. Kwa hiyo ukielezea emotionally that way, yes you can get, unapata hizo CC. Na hii a tip, hii unaweza ukaitumia kipindi ambacho unajua unapanda cheo. Unajua bana, huu mwezi nahitaji CC nyingi zaidi. Then unaweza ukaitumia fundraising kama one of the way ya kuweza kukupatia watu. Ya tisa, nikiwa naenda kumalizia, ni other advertising ways. Jamani, tuna njia nyingi sana za kuuza. Hizi advertising ways nyingine ni hizi ambazo tunazifahamu. Go extra mile kwa fanya matangazo on extra mile.
Kama ni kwenye mabillboard, kuna mabillboard, kuna watu wanalipia matangazo. Kuna mtu alilipia tangazo moja Mlimani City kwenye vile VTV vya kawaida kawaida vile. Alilipia pale tangazo lake la before and after, afu sio Forever. Bidhaa za kupunguza uzito. Ulivyoona hivyo nikasema da, hakuweka bidhaa yoyote ya Forever, lakini aliweka results. Mimi kwamba mtu akimtafuta ndo anamuelezea tuna program ya hivi na hivi na hivi. Sawa sawa, hizo ni mabillboard, unaweza sio mabillboard makubwa sasa kama lile pale la Valentine, hapana. Hiyo utakuwa unatumia hela nyingi sana afu haita make sense. Ni vitu vidogo vidogo. Lakini pia unaweza ukafanya kwenye magazine, kuna Advertising Da. Kuna magazine inaitwa Advertising Da, wana website pia. Kule ndani wale kila mwezi wanatoaga, sijui kama sasa hivi ipo, lakini I remember kiongozi Miriam alishaifanyaga sana na timu yake kipindi fulani, na alipata prospect wengi wa kujoin business, lakini pia kuweza kuuza bidhaa. Na ile it's free. Ukienda advertisingda.com unakuwa umemaliza, unaweza kupata watu wengi zaidi kule and something like that. Kwa zipo nyingi sana. Unaweza ukaenda kwenye maredio. Radio meaning kwamba hauendi kuongelea kama representative of Forever. Unaenda kuongelea kama a health consultant. Ukienda kwenye hizi sehemu za ma public public, kama ni radio sijui ni TV, usiseme kama mimi hapa natokea Forever Living au na represent kampuni ya Forever. Because kuna vitu maybe unaweza ukaviongea vikawa not compliant na Forever na kampuni. So you have to be a little bit careful. Lakini the best way to go, nenda kapige zako Psychology of a Sale, si ndio? Unapiga Psychology of a Sale, unaacha contact zako pale, lazima watu watakutafuta. That way, yani kuna downline wangu moja ipo Mtwara, ameifanya hii hapa and it is very powerful. Yeye amepata watu wengi sana wa kujoin biashara. Yeye hakwenda kuongea kwenye upande wa bidhaa, alienda kuongea kwenye upande wa prospect. So ni another way. Hawa jamaa wa presenters wa radio, wa TV, wa nini, wanatafuta content. Wafuate waambie mimi I can offer you a content ya mambo ya afya hivi na hivi na hivi. They would love that. So usiende kama nataka kutangaza, no. Nina idea ya kuoffer content ya kuwasaidia watu hivi na hivi na hivi. Sawa sawa. So that can be another way unaweza kuitumia advertising. Zipo nyingi nyingi sana. Nyingine ni kwenye maradio, kwenye ma notice board. Ukienda kwenye maofisi kibao wanakuwaga na notice board. Nenda na flyer yako. Ukiwa unaenda ofisini sehemu yoyote kuna ma notice board. Nenda na flyer yako, bandika pale kwenye notice board yako, ina namba zako za simu, ondoka. Something like that. Kwa hiyo ukiwa unajenga biashara, maana yake akili yako every time inawaza how am I going to make a sale kwenye hizi products. So how often unaifanya hivi hapa? At least once in a week. Hizi njia nyingine zote unaweza ukazifanya at least once in a week. Inaweza kukupa visam CC pale, maybe sio nyingi sana, maybe 2 1 pale, lakini tayari unakuwa umeshauza. Another way ya mwisho ambayo hii I'm calling my leaders tuweze kuirudisha tena. Hii ni another powerful way ambayo tulikuwa tunaifanya kuweza kuuza products. Inaitwa nini? Health Talk Events. Hizi ni balaa. Yaani hizi sasa hivi tunazifanya maybe za online, lakini they are still very powerful. So hizi event, let's say nakumbuka kuna kipindi tulifanyaga afya ya moyo. Wangapi wanakumbukaga event ya afya ya moyo? Yaani ile ilikuwa balaa. Watu walinunua products vibaya mno. Na hii unamwalika your existing customer na unamwalika pia your new customers, watu ambao hawajanunua bidhaa. Waje wasikilize. Kutakuwa na ma professionals huko ndani, kama ni madaktari like, au watu wenye experience na hizi bidhaa waliopata results, wataongea, watashare their experience. Yule mtu aliyekaa pale lazima atatoka atasema, "I say, nahitaji zile bidhaa." Tunaandaaga men's health talk, zinakuaga tunaleta madokta huko ndani, tutakuwa wanaume tu, vitu vinavyoongelewa mwanaume hawezi kutoka kikawaida. Sawa sawa. Kamini ameniangalia jicho baya sana mpaka nimeogopa. Okay. So at least hizi event zikirudi, I believe tutazirudisha, si ndio? Tutazirudisha, very powerful. Hizi event zikirudi zimaximize sana. At least every single month usiache kuwa na wageni wako watatu mpaka watano ambao umeinvite. Even more, ukiwa na 10, super kabisa, that means utasell more products, okay? Kwenye hizi event hauwezi ukakosa mtu akaacha kuondoka na bidhaa. Most of the times hao watu wengine wanajoinigi biashara kabisa, wengine waga wananunua products za kutosha. Kwa hiyo utajikuta zitakusaidia kuweza ku make lots of sale. Now, a bonus one ambayo ni ya 11 ambayo mlisema ni kati ya njia. Hii sio kama njia. Yaani hichi ni kitu ambacho unatakiwa uishi nacho. A referral. So asking for referral. Jamani, wanasema it is your right to ask for a referral. Sawa sawa, wewe kama as you're building this business ni right yako, yani ni right yako ku ask for a referral. Ukiwa unaongea na mteja kuhusiana na bidhaa, muulize nani unahisi angependa kuzitumia hizi products. Nani unahisi mwingine unamfahamu angependa kuzitumia hizi products? Tuko pamoja mpaka hapo, eh? Yes. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kuweza kupata a lot of referral. Mtu anakuwa anakurecommend na ndugu yangu na rafiki yangu ambayo yuko kwa staili hii. Mwishoni kabisa, this is my last slide. So Tukipiga mahesabu a recap ya vyote ambavyo tumevifanya, una uwezo kwa hivi vitu tu kuvifanya, unaweza kutengeneza mpaka 13 cc, 14 cc plus. Maybe unataka kwenda supervisor, kwani usifanye hivi vitu? Sawa eh? Kwa wewe na timu yako mkiwa mnafanya hivi vitu, imagine wewe na downlines wako kila mtu amechagua njia zake hapa. Hizi CC zinakuja kirahisi sana and it will be easy for you kuweza ku grow from a higher level. Hii ya referral you do it every single time, okay? Mwishoni kabisa, Jim Rohn anatuambia success is doing ordinary things extraordinary well, using discipline and consistency as a bridge between your goals and your accomplishment. Hizi activities tunazozifanya ni lazima uhakikishe unazifanya every single day. Ndio maana nikaweka numbers pale, every single day. Kama tunazifanya every single day, that means tuhakikishe kabisa every time ni hivi vitu tunavifanya, whether matokeo yanakuja, matokeo hayaji, sawa sawa, and then eventually utajikuta umefika mbali zaidi. Mwishoni kabisa, I want you, wakati nashuka, I want you uselect ni njia gani ambazo unaenda kuzitumia, at least tatu tu, sawa sawa, eh? At least tatu ambazo unasema mimi I want to become a master kwenye hizi njia ambazo nitaenda kuzitumia. Saying all that, thank you, thank you, thank you, thank you so much. That was my session.